Mambo vipi, mambo vipi tena. Hii ni sehemu ya pili ninayowaletea tutorial hii ya kumix beat kupitia program yako ya FL Studio. Katika tutorial iliyopita niliweza kufundisha nikaelekeza jinsi ambavyo mtu anaweza akamix kiki, hi-hat, rimshot, konga na vitu kama hivyo. Lakini leo sitavigusia hivyo, ninakukumbusha wewe ambaye haujaitazama hiyo video iliyopita, basi itafute, rudi nyuma katika video zako ama video zangu nilizoziposti, basi utakapoiona utajifunza, ndio uje utazame pia na video hii. Kikubwa ni kwamba usisahau kucomment, kulike, pia usisahau kusubscribe, maana ukifanya hivyo basi kila nitakapotuma posti ama nitakapoposti kitu lazima utakuwa wa kwanza kupokea. Okay. Sasa beat inaendelea nayo ndio ile ile ambayo nilikuwa ninaendelea nayo. Hebu tusikie sasa kwanza, au tuanze na kodi, main kodi. Mimi nina mixije main kodi zangu ambazo zinashikilia muziki wangu. Hebu kwanza tuisikie hiyo main chord yenyewe ina sound vipi. Main chord kama main chord yenyewe. Okay, nafikiri main chord yangu na sound kama hivyo. Nikitoa mixer zangu ambazo nimemix hapo, hebu tuisikie. Na nikiziweka. Okay. Ninaamini kwamba umesikia kuna tofauti. Kitu au silaha ambayo nilitumia hapa ni parametric EQ Q2 ndio ambao nimehusika kutumia hapa, alafu nikakata. Waga napenda kukata sana, maana ninahitaji wakati ambapo ninafanya mastering muziki wangu usiniletee shida yoyote ile. Ninapofanya mastering basi kila kitu kiweze kusikika. Kwa hiyo nikikata hapa, na maana ninakipatia kwenye frequency zake. Ukiangalia vizuri hizi frequency hazina kitu. Kwa hiyo ninapenda kukata, nakata ili kiki yangu na bass yangu ipate sehemu ya kuchanua katika pande hizi za low. Okay, na kitu kingine nisikilize na hichi kinanda na chenyewe kinavyo sound. Hichi nimekicheza kwenye Purity. Okay, hicho kinanda nilikisikia kina sound poa. Kwa hiyo kitu ambacho nilifanya nitumie EQ ya hapa pembeni, nikawa nimekata kama unavyoona, alafu nikanyanyua high kidogo. Okay, naamini tuko pamoja mpaka hapo kwamba tunapojifunza mixing, mixing haukalili, mixing unaelewa kwamba sio kila beat ambayo utaipata au utaimix kama mimi nilivyo mix. Hapana, utamix kulingana na sikio lako kwamba hii beat ni ya miondoko gani. Hii beat ni ya gospel, hii beat ni ya bongo flava, hii beat ni ya trap, hii beat ni ya aina gani au ni ya hip hop. Kwa hauwezi ukamix beat kama hii ya zuku ukaimix na beat ya trap ukaimix kama hii beat. Hii beat hapa ni ya zuku. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unaweza ukamix trap kama hivi. Hapana, trap ina njia nyingine ya kumix na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu tusikie na blast yangu, silaha ambazo nimezitumia katika kumix. Blast yangu ilikuwa inalia hivi kama hivi. Nitazima kodi. Okay. Silaha ambayo nilitumia Okay, niliweza kunyanyua kidogo kwenye hii mixer yangu, kwenye EQ yangu ya hapa pembeni nikanyanyua kidogo, alafu hapa nikakata, nikashusha kidogo, alafu hapa tena nikainyanyua kidogo, sikunyanyua sana, kidogo sana. Na pia kwenye parametric EQ yangu vile vile nikakata kama kawaida. Pia nikaja nikatumia hii flanka pia, hii hapa niliweka kwenye default kama hivyo unavyoona, ikanipatia quality hiyo. Lakini nikivizima hivi vitu utasikia kuna utofauti mkubwa sana. Hiyo blast ilikuwa sound hivyo, ilikuwa ina sound tofauti, hiyo ndio ilikuwa sound yake. Kwa hiyo nikaamua kuiwekea vitu kama hivi ili kusudi nipate quality ambayo sikio langu lihitaji kupata, kama hivyo, vitu kama hivyo, kama hivyo. Okay. Na hebu tuangalie na drums yangu ambayo imehusika kuruhusu yenyewe ni kitu gani ambacho nimeiwekea. Pia unapofanya usisahau kusave. Kumbuka kusave, usave. Nimetumia supercutter ambayo ndio imetumika kama drums yangu ya kuruhusu, ambayo nitaisolo kama yenyewe, kama yenyewe, kama hivyo. Yenyewe nimetumia EQ, nimekata pia kutoa kama jinsi nilivyoelekeza hapo nyuma. Pia nikatumia compression, nikaja hapa nikachagua drums. Yep, nikatumia tu preset. Hii compressor inapatikana kwenye plugins za Wave Bundle. Okay. Lakini nikitoa unasikia kabisa kuna utofauti. Okay. Kitu kingine ni